Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Architect Wenceslaus Patrick Kizaba, ni mkurugenzi wa ujenzi TBA. Katika ubunifu na usanifu wa mji wa serikali, TBA ilipewa kazi hii na kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kufanya ubunifu na usanifu wa mji wa serikali katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ubunifu wa majengo madogo ya chini ambayo tunaita ni ya muda kwa ajili ya kuwezesha shughuli za serikali kuanza katika eneo la Mtumba, Dodoma, ambao ubunifu na usanifu tuliukamilisha kuanzia mwaka 2010, 2019 mpaka 2020 mwezi wa 4 majengo yalikamilika na kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli na kuanza kutumika. Baada ya hapo tulipewa kazi nyingine ya kuweza kubuni majengo ya mji wa serikali awamu ya pili ambayo yana uwezo wa kuchukua watumishi wote wa serikali ambao wamehamia Dodoma. Kazi hii ambayo tuliifanya na kuikamilisha kwenye sehemu ya usanifu na ubunifu, na mwaka 2021 mwezi wa 9 tayari ujenzi ulianza pale Mtumba. Na katika usanifu ule tulizingatia vitu vingi tu. Kwanza tulizingatia mahitaji ya wizara na taasisi zake ambayo tunaita kama user requirement. Pia tulizingatia mwongozo wa nafasi na samani ulioandaliwa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Pia tuliangalia na ni mipango miji ya mji wa serikali pale, inaitwa kama ni town planning ya mji wa serikali, ambayo kulikuwa na hizo development conditions ambayo tuliziangalia ambazo zilikuwa zimeandaliwa pale. Lakini pia tulizingatia sana taarifa ya uchunguzi wa udongo na matetemeko ya ardhi katika eneo la Mtumba. Na kama ukizingatia kwamba mji wa Dodoma upo katika zoni ya matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo zile baada ya uchunguzi kukamilika, kuna majengo ambayo tulihamisha kutoka kwenye njia ya matetemeko tukayapanga upya katika lile eneo. Lakini kitu kingine pia ambacho tumekiangalia ni mifumo ya TEHAMA ambayo inarahisisha ulinzi na mawasiliano. Lakini pia eneo lingine ambalo tulipewa kile kipaumbele zaidi ni mifumo ya kukabiliana na majanga ya moto. Kama unavyokumbuka sasa hivi majanga ya moto katika majengo mbalimbali ya serikali na kule Kariakoo kwa siku za karibuni yameleta maafa na hasara kubwa sana kwa serikali na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika mji wa serikali sehemu hiyo ilipewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo mifumo yote ndani na nje ya eneo yamezingatiwa zaidi. Lakini pia tulizingatia ujenzi kwa awamu. Tukizingatia kwamba nchi ambazo zimejenga miji ya serikali kama kule Sejong Korea, Putrajaya kule Malaysia, Ankara Uturuki, Abuja Nigeria pale zinachukua zaidi ya miaka 20 mpaka miaka 30. Sasa tulikuja na ubunifu na usanifu ambao unaruhusu kujenga kwa awamu. Kwa hiyo majengo unayoona sasa hivi pale ni mengi pale, lakini ni phase 1 ya phase 2. Ni jengo moja, lakini kuna majengo la pili, la tatu na la nne. Majengo haya yote yanaunganishwa na madaraja, tunaita kama ni bridge. Kutoka kwenye jengo moja kwenda jengo lingine kuna bridge ambazo zinaunganisha, lakini hata kama hujajenga lile jengo, unakuta ile jengo moja ambalo umelijenga hapa ambalo lipo linasimama lenyewe kama lenyewe, kama kuna kitu kingine kinaendelea. Lakini ubunifu ule ujenzi ukikamilika utakuwa na majengo zaidi ya manne, matatu mpaka manne katika jengo la wizara na taasisi zake. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo tuliangalia zaidi, lakini eneo lingine tuliangalia zaidi ni katika tunaita kama sustainable design, nishati mbadala. Pale tunavuna umeme jua, maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya kawaida, matumizi ya majanga ya moto, lakini pia na matumizi ya kumwagilia Bustani na matumizi ya kawaida ndani ya jengo. Kwa hiyo tuliangalia pia, lakini sehemu nyingine pia ambayo tuliangalia serikali inapata hasara sana katika kuendesha haya majengo ni sehemu ya viyoyozi. Viyoyozi tumetumia viyoyozi ambavyo ni vya kisasa, vinatumia sensa. Muda ukiwepo ndani ya ofisi ina sensi inawaka, lakini ukitoka inazima. Hii inatufanyia kupunguza running cost, matumizi makubwa ya serikali katika mambo ya nishati ya umeme. Lakini pia kitu kingine tulikizingatia zaidi katika yale majengo ni kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa eneo la kijani ambayo inaendana sambamba na zana kuu ya Dodoma kuwa Dodoma ya kijani. Kwa hiyo 70% ya mandhari ya nje ni ya kijani, na pale pana majani na miti na maua, lakini 30% maana yake itakuwa ni sehemu za hardscape ambayo itakuwa ni paving kwa ajili ya njia za kupita magari na watu, lakini sehemu nyingine ambayo inaweza kupaki magari. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo tuliziangalia zaidi ili kuboresha huu mji wa serikali. Lakini eneo lingine pia kabla sijasahau ni kutumia vioo, unaita kama vioo ambayo ni high performance glass double glazing, ambayo inahimili joto kutoka nje kuingia ndani ya jengo. Kwa hata zile AC hazifanyi kazi sana, kwa hiyo inachukua muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu hiyo. Lakini baada ya ubunifu na usanifu kukamilika mwaka 2021 mwezi wa 9, baadhi ya majengo na taasisi zilianza kuendelea na ujenzi. Kwa hiyo majengo mengi ambayo yalianza mwaka 2021 mwezi wa 9 yamekamilika kwa 75% mpaka 91 mpaka 97. Lakini majengo ambayo yalianza kujenga mwezi wa 12 mwaka 2021 hayo yamekamilika kwa 60% mpaka 75. Na majengo ambayo yalianza kujengwa mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 hayo yamekamilika kwa wastani wa 35% mpaka 40%. Kwa hiyo nategemea mwaka 2020 mpaka 2025 majengo yatakuwa yamekamilika kwa phase ya kwanza. Lakini sambamba na hilo, katika ule mji wa serikali kuna maeneo ya bustani, tunasema kama recreation area katikati. Kuna kama umeenda pale kuna tenki la maji pale juu. Hiyo ni sehemu ya ukanda wa kijani ambako kuna viwanja vya michezo, kuna uwanja wa Mashujaa pale, lakini pia tutajenga mnara mkubwa tunaita observation tower, ambayo ukipanda pale utaangalia mji wa Dodoma wote mzima na mandhari yake yote ya Dodoma. Hiyo ni project ambazo zinakuja baada hii ya awamu kukamilika. Lakini maeneo mawili ya mwanzo Morogoro Road na kule mwisho, kuna maeneo ya biashara, majengo ya biashara, hoteli zinajengwa katika mji wa serikali. Kwa hiyo itapokamilika majengo yote pale, Dodoma itakuwa na Dodoma, jiji la Dodoma itakuwa na hadhi ya kupata majengo makubwa ya kisasa ambayo yataiongezea hadhi jiji la Dodoma kufikia vile viwango vya kimataifa kama jiji mengine yalivyo duniani. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja na itakuwa sehemu moja kubwa ya kuvuta utalii kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kuja kujifunza Dodoma mji umeendelea namna gani. Sasa Dodoma ujenzi wa majengo marefu inawezekana, ukizingatia kwamba wakati wa CDA kulikuwa na development conditions za kila maeneo, na muda ule CDA ilikuwa inataka kuonyesha mji wa Dodoma uwe usiwe na majengo marefu, ilikuwa majengo ghorofa 4 ndio zilikuwa maximum ya wigo. Lakini baada ya kufanya mji wa serikali tumefanya study ya matetemeko na tumepata ushauri kutoka kwenye ile timu ya matetemeko kwamba jengo refu kwenye matetemeko ndio liko safe zaidi. Lakini kwenye mji wa serikali maana yake tumeenda kujenga majengo kuanzia ghorofa 5 kwenda ghorofa 10 ambayo hata tetemeko likipiga maana yake linahimili zaidi kuliko jengo fupi ambalo linaathirika zaidi katika na impact ya matetemeko. Kwa hiyo master plan ya mwaka 2020 mpaka 2050 ambayo imeratibiwa na jiji imeonyesha kila eneo development conditions zake na ujengaji wa majengo marefu ya kiasi gani.
Kwa hiyo ukiona mji wa serikali kama nilivyosema ni kuanzia ghorofa 6 kwenda ghorofa 10, lakini katikati ya mji kule NCC kuna majengo yanaenda mpaka ghorofa 12, 15. Kwa hiyo kila eneo lina mpango mahususi wa uendelezaji katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo majengo marefu Dodoma inawezekana kabisa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.